Jakaya Kikwete amesema ipo haja kwa viongozi wa serikali na wenye mamlaka kufanya kazi zao kwa uwazi, kuwajibika na kuwapa fursa wananchi kuhoji na kupatiwa ufafanuzi wa masuala ambayo yanakiuka haki za wananchi. Rais Kikwete amesema hatua hiyo itaondoa maswali ya wananchi ambao wengi wanahoji suala zima la utendaji kazi wa serikali yao. Mwandishi wetu Grace Mfuko ameandaa taarifa kamili.
Katika mkutano wa uwazi na utendaji kazi wa shughuli za serikali kwa nchi za Afrika, Rais Kikwete amesema njia pekee ya kuondoa maswali ya wananchi ni kuwa na uwazi kwenye masuala ya Kwa upande wake, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Utawala Bora, Kapteni Mstaafu George Mkuchika amesema kuwa Tanzania inaandaa mpango kazi wa kuhakikisha inaboresha huduma za mawasiliano baina ya wananchi na viongozi, lengo likiwa ni kuleta uwazi kwenye shughuli za
wananchi ambao ndio walengwa na ndio sababu ya kuwepo kwa serikali watatambua kwa uhakika jinsi serikali yao inavyowahudumia kama kuna uwazi. Uwazi unawawezesha watu kudai haki zao, lakini pia unawakumbusha viongozi na watendaji serikalini kutimiza wajibu wao kwa raia wanaotakiwa kuhudumia, kwa sababu watakuwa wanajua kwamba wanajua, na hivyo watajitahidi wasiumbuliwe. Kwa maneno mengine, kushiriki wa wananchi na uwajibikaji mzuri wa serikali ni matokeo ya upatikanaji wa taarifa kutoka serikalini. Taarifa hizi lazima ziwe sahihi na taarifa hizi lazima zipatikane kwa urahisi na uhakika.
Tuliunda kamati ya kitaifa ya uratibu inayosimamiwa na Ofisi ya Rais Ikulu yenye wajumbe kutoka serikalini na asasi za kiraia. Mpango kazi wa OGP ya awamu ya kwanza 2012 13 na 13 14 uliandaliwa na kutekelezwa. Maeneo ya kipaumbele katika mpango kazi huo yalikuwa ni pamoja na kuboresha utoaji wa huduma katika sekta za afya, maji na elimu. Baadhi ya mafanikio ya utekelezaji wa mpango kazi huu ni kuboreshwa kwa tovuti mbalimbali za serikali na hivyo kuwafanya wananchi kupata habari kwa wakati na bila malipo yoyote.
Mkutano huo wa uwazi na uwajibikaji wa utendaji kazi kwa shughuli za serikali umelenga kuleta mawasiliano mazuri baina ya serikali na jamii kwenye nchi za Afrika.